Salum, mimi ni muumini wa Kiboko ya Wachawi. Kiukweli tumeumia kwa sababu kwa mfano kama mimi wakati nakuja hapa nilikuwa nimechoka na nimekata tamaa kiasi ambacho nilikuwa nimefikia maamuzi ya kutaka kujidhuru, nijitoe uhai, kwa sababu kama mtu ulikuwa kwenye uchumi uko juu ukaja ukaporomoka na hujui sababu ambayo imekuporomosha kiuchumi ni nini. Lakini nilimpata rafiki mwema akaniambia, dada Farida, usijitoe nafsi, kuna huduma iko Buza kwa Lulenge, na kuomba njoo, Mungu atakuonekania. Na kweli nilivyokuja hapa, hata ukiwauliza waumini, nilikuwa nimechoka, naonekana bibi, naonekana sifai, lakini kutokana na mafundisho ya baba amenijenga kiimani, nikarudisha moyo na ninasali na amani, na nilikuwa silali mpaka ndoa yangu ilikuwa inavurugika kwa sababu ya kutokuwa na imani. Lakini baba anatujenga kiimani. Nafikiri wanawake wengi wanaharibu ndoa zao, lakini baba anatufundisha, mmojawapo nikiwa mimi, ndoa yangu sasa hivi ina amani kutokana na nini? Na mafundisho ya baba anatufundisha. Lakini wanaosema kwamba baba ni tapeli, mimi siafikiani nao, ni waongo, ni fitna na ni chuki tu. Lakini huyu baba kiukweli kwa wamama ametusaidia, kwa sababu kuna wasichana kama hapa hawana waume, hawana kazi, lakini baba aliwapa ajira ya kuwaokota wenye mapepo. Ukipewa shilingi 2000 ndio riziki yako Mungu aliyokujalia. Sasa kama leo huduma imefungiwa, unategemea hao wadada wataenda wapi? Ndio kutakuwa na madangulo, vijana mabodaboda ndio watakaenda kutukaba, kutupola pochi zetu. Sisi tunaomba serikali ya Tanzania ni sikivu, tunaomba Mama Samia, kama kuna makosa amefanya wamwite wamrekebishe, kwa sababu kama sisi wakina mama, mtoto akiunyia mkono utaukata? Huwezi ukaukata, utanawa, maisha mengine yataendelea. Mimi maneno yangu ni hayo machache tu.
Sasa kulisika na mmoja kati ya waumini anasema kwamba alitozwa kama milioni 30 kwa ajili ya kumuona nabii. Hii imekaje? Hujawahi kusikia?
Si kweli, sijawahi kusikia. Sijawahi kusikia. Mimi niliyokuja nimechoka, sijawahi kushikwa hata shilingi 100. Na sasa hivi nikikwambia nafanya kazi ubalozini unaweza ukaamini, japo sina hela, lakini amenijenga kiimani kwamba mama, usikate tamaa, Mungu yupo, utafanikiwa. Ikiwa mtu kama nakujenga kiimani, ni nabii wa kweli, sio nabii muongo, kwa sababu vitu anavyowatabiria watu ni kweli. Ukiangalia majumbani yapo, sijui unanielewa. Mfano mimi nyumbani kwangu kulikuwa kuna mijusi ya kila rangi, lakini kupitia chumvi, kupitia maji nimemwaga. Sasa hivi kakangu, hata nikikuchukua twende mwandishi wa habari nyumbani kwangu, hakuna mjusi wala mende, naishi kwa amani. Kwa hiyo kwa nini leo waje watuambie kwamba nabii ni tapeli, anawashika watu pesa? Sio kweli. Sadaka tunazotoa ni sadaka za kawaida. Una shilingi 500, una 1000, unatoa. Kwa sababu hizo hela wanazosema wao, kwa nini sisi wazoefu tusizione kwamba tunashikwa hela? Sio kweli.
Mbona inasemekana kwamba ukifika, yani ukifika tukumuona lazima utoe 200,000 kuonana naye?
Mimi mbona sijawahi kushikwa hiyo 200,000? Kwa sababu nasema mbele ya Mungu nimesimama hapa na hii ni madhabahu. Siwezi nikaongea uongo. Hatuwezi jua au wanaosema walishikwa hiyo 200,000 wapi. Kwa mfano mimi nataka nikuulize, umeenda kwa daktari, amekwambia una maradhi fulani, sawa? Amekutibia, kama ukiwa ni binadamu, uwezi ukarudi ukamwambia asante? Kwa hiyo ina maana kuna mtu mwingine labda alitendewa, akarudi akatoa shukrani. Kwa hiyo kwa sababu imetokea hivi, kila mtu, unajua kwenye msafara wa mamba, chura wapo, mijusi wapo, kila mtu ataongea la kwake. Lakini mimi nasema nimesimama mbele ya jamii, mbele ya waandishi wa habari, nabii Kiboko ya Wachawi ni mtumishi wa Mungu, ameitwa na Mungu, sio tapeli.
Sasa hawa ambao wanasema huyu ni tapeli, wengine wanasema wanatozwa pesa, dhamira yao ni nini hasa?
Dhamira yao ni mbaya, kuiua hii huduma. Sisi wengine ambao tunasali hapa tutaenda kusali wapi? Kwa sababu mtu unasali pale moyo wako unapopenda na imani yako inapokuita. Sawa, mimi nikikwambia sio Mkristo, mimi ni Muislamu.
Nimeona jina lako na Salumu hapo.
Ehe, mbona nasali hapa na nina amani? Ukienda kwa shehe hawezi kukwambia kwamba kalete ubani, kalete udi, unatumia nini? Si hela ile. Lakini hapa unakuja ukiwa uko zofil hali, mtumishi anatoa hela yake mfukoni na kukusaidia. Makanisa mangapi tumeenda? Unaenda huko zofil hali lakini hujawahi kupewa hata shilingi 100. Kwa hiyo hili tunamuomba Mama Samia kama mama yetu, huyu ni mtoto wake, aliangalie mara mbili, watu tumeathirika. Kwa mfano hapa ilikuwa unakuta wamama wajane, wengine wametelekezwa na waume wamekimbia, Wanajipikia uji, wanapika makande, wanapata riziki. Hebu leo, hebu angalia, ni sasa kama mtu umevua nguo umeachwa utupu. Tunamuomba rais wetu, mama ni msikivu, mama ni mlezi wa wanyonge, aliangalia hili mara mbili mbili. Tunaiomba huduma irudi. Watu wameathirika kwa sababu watu wametoka mikoani, mpaka wengine leo wanalala magesti, tunawachangia kuwalipia kwa sababu hawana uwezo. Lakini angekuja angeombewa akapata huduma yake, angejiondokea akarudi nyumbani kwake. Mimi nilikuja nimechoka, anko, nimekuja nimechoka, lakini leo ninajimwamba fai. Kila mtu ninamwambia bwana, mambo yote Buza, kwa sababu huwezi ukamwelekeza mwenzio kwenye moto, unampeleka sehemu ambapo unaona pana neema. Kwa hiyo waandishi wa habari ni hao wanaosema sio wameambiwa 500,000 sijui milioni 30 ni uongo, ni uzushi.
Asante sana.
Amina.
Marahaba mwanangu, jambo.
Sijambo mama, unaitwa mama nani?
Mimi naitwa Ana Ngereja.
Unaitwa Ana Ngereja.
Ndiyo.
Ulikuwa ni muumini hapa wa Kiboko ya Wachawi?
Mimi baba na mambo mengi sana. Nilikuwa naumwa. Naumwa kama miaka 7 hivi. Nateseka, naumwa sukari. Nimeenda hospitali za kila aina, napimwa. Naonekana sukari iko juu. Nikienda hospitali saa nyingine nakuta sukari iko 20, 25. Nimehangaika vya kutosha. Lakini niliposikia kwamba Buza kuna kiboko ya wachawi, nilikuja hapa siku nilala kule nyuma kule, sijiwezi, sitembei, nguvu sina. Lakini alipita kiboko ya wachawi akaniambia, mama, hebu njoo madhabahuni. Mimi nikaenda madhabahuni, akaniombea, akanishika. Lakini aliponishika nikasikia nguvu, nimepata nguvu za ajabu. Nikasema ni kitu gani? Mbona nimeshatembea sana mimi, nimeshahangaika vya kutosha.
Pole sana mama, pole sana mama.
Nimehangaika sana babangu, nimeteseka sana. Siku ya Jumapili nilikuwa nakuja hapa kanisani kuja kusali. Mimi nilipofika hapa nikakuta kanisa limefungwa, nasema huduma umesitishwa. Nilianguka baba, nilitetemeka. Ninaomba kiboko ya wachawi. Mimi wanasema kwamba anatoza hela, mimi sijatozwa hata shilingi moja aliponiponyesha sukari. Hebu angalia miaka 7 nimeumwa, sijatozwa hata shilingi moja, hajaniambia nipe shilingi 200 au 100 ngapi. Nimetibiwa bure, ameniombea bure. Alafu isitoshe alipomaliza kuniombea akanipa shilingi 30,000, mama, nauli yako hii hapa, nenda nyumbani. Hivi naomba kuuliza wanangu, naomba kuwauliza, kanisa gani naweza likakuombea likakupa nauli? Hebu niambie kanisa gani ambayo naweza kukuombea? Lakini mtumishi wa Mungu kweli, kiboko ya wachawi ni muombeaji mzuri, anakuombea bure, anakupa maji, anakupa mafuta. Ukichukua maji yake, ukichukua chumvi zake, hata kama kulikuwa na wachawi wote wanasambaratika. Unalala vizuri, usingizi mzuri sana. Siku ya mimi nimechukua chumvi nimeenda kumwagia nyumbani kwangu na maji. Nilikuwa nasikia mapaka yanatembea nani yanatembea kwenye nyumba yangu. Lakini nilipochukua chumvi na mafuta na maji, sasa hivi nalala vizuri kabisa, wala sisikii paka wala lapa, kama ni paka wa kawaida wa kulia. Sasa ninashangaa jamani, namuomba mwanamke mwenzangu Samia, nakuomba fungua huduma mwanangu, wala sio tapeli unavyomwambia ni tapeli. Mimi mbona hakunitapeli? Mbona mimi sikutoa hela eh? Wanasema kwamba anatoza watu sijui 500,000. Hapana, yeye aliweka kile kiwango kwa sababu kulikuwa na msongamano. Kama angeweka 10,000 hangeweza kulala usingizi, ingekuwa foleni kila siku watu wanakuja. Aliweka hivyo kusudi apumzike eh? Sio tapeli wala hamtozi mtu na wala hamvuti mtu kuja kwa nguvu hapa, anakuja mwenyewe kwa matatizo yake. Watu wanatoka nchi za aina mbalimbali, wanatoka mikoani mbalimbali kumfuata kiboko ya wachawi na kuomba Samia rais wetu, mwanamke mwenzetu, tusaidie sisi. Yeah? Mimi nimeenda hospitali, mimi nimeenda kuandikiwa nikaambiwa nitoe hela. Hivi mzee kama mimi hela nitaitoa wapi baba? Hela nitaitoa wapi? Nishaandikiwa. Nikamwambia hivi, wewe naomba kuuliza wewe dokta, wewe mke wako anaweza kupikia ugali bila mboga? Akaniambia kwa nini unanijibu hivyo? Naambia utaniandikiaje dawa bila unaniandikiaje karatasi nikachukue dawa alafu dawa hamna? Hebu jamani, hebu naombeni wanangu, naombeni kiboko ya wachawi jamani. Ninaomba mkombozi wa watu, mkombozi wa wazee, hana ubaguzi mkubwa mzee. Hebu angalia wanawake wenzangu sasa hivi wameathirika pale. Walikuwa wanauza miogo, supu. Sasa hivi hakuna cha supu, hakuna cha nini, peupe. Watafanya nini na mikopo?
Nakuomba Samia, kama unanisikiliza sasa hivi, ninakuomba mwanangu, nakuomba tafadhali, naomba tafadhali, muachie mtoto wetu, muachie mtumishi wetu, hala sio tapeli. Amemtapeli nani? Ajitokeze hapa. Aliyomtapeli ni nani? Eh? Maneno ya watu tu jamani. Eh? Na kwenye riziki lazima kunakuwa na matatizo. Ametusaidia sana. Nakuombeni, naombeni, naomba Samia, nakuomba. Kiboko ya wachawi sio tapeli jamani, sio tapeli. Sio tapeli. Mimi kaniponyesha miaka 7 nahangaika na sukari. Nateseka, naenda mahospitali mpaka kwa waganga, nachukua kuku mimi napeleka kwa waganga kwenda kutibiwa, lakini sukari iko pale pale. Sasa hivi.